Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wote wa darasa la 4 na 5, nawakaribisha kwa somo letu la Kiswahili baada ya likizo ndefu ya mwezi wa Agosti, ambapo leo hii mwanafunzi, katika Kiswahili mada yetu ni sarufi, mada ndogo ni ngeli. Bismillah. Ngeli ni nini mwanafunzi? Ngeli ni kundi la majina ambayo huwa na upatanisho wa aina moja katika sarufi. Mwanafunzi, tunataka kuangalia katika ngeli. Tutaangalia ngeli 12 na sentensi tofauti. Ngeli ya kwanza mwanafunzi ni ngeli ya awa. Kwa mfano tuchukue jina mnyama. Jina mnyama ni moja, kwa wingi ni wanyama. Na tuandike sentensi tukitumia hilo jina mnyama amekufa, kwa wingi wanyama wamekufa. Ukiangalia mwanafunzi, sentensi katika umoja imechukua amekufa a, na katika wingi sasa wanyama wakiwa wengi wamekufa. Kwa hivyo hiyo ni ngeli ya a wa. Ngeli ya pili mwanafunzi ni ngeli ya ui. Tukuchukue jina mpira kwa umoja, kwa wingi ni mipira. Kwa hivyo katika sentensi tutasema mpira utachezwa, mpira utachezwa. Katika umoja imechukua u, kwa wingi mipira itachezwa, mipira itachezwa. Ukiulizwa jina mpira liko katika ngeli gani mwanafunzi? Ni u i. Ngeli ya tatu ni ngeli ya kifi. Ngeli ya kifi, ki katika umoja na vi katika wingi. Ukachukua jina kioo, kwa wingi ni vioo. Kioo kilinunuliwa moja, wingi vioo vilinunuliwa. Kwa hivyo jina kioo mwanafunzi inapatikana katika ngeli ya kifi. Ngeli nambari 4 ni ngeli ya lia. Ngeli ya lia inachukua li katika umoja na li na ya katika wingi. Chukue jina darasa. Wingi wa darasa ni madarasa. Sentensi katika umoja, darasa letu limeoshwa. Darasa letu limeoshwa. Umoja, chukua li, madarasa yetu yameoshwa, ya katika wingi. Kwa hivyo mwanafunzi, jina darasa liko katika ngeli ya li ya. Ngeli nambari 5 ni ngeli ya izi, i katika umoja, zi katika wingi. Jina ni kalamu, kalamu ni umoja na kalamu ni wingi. Kalamu hii inaandika vizuri, katika umoja imechukua i, kalamu hizi zinaandika vizuri, katika wingi imechukua zi. Kwa hivyo mwanafunzi, jina kalamu liko katika ngeli ya i, ngeli ya izi, i umoja na zi wingi. Kalamu inaandika vizuri, kalamu zinaandika vizuri. Ngeli nambari 6 ni ngeli ya u ya, u umoja ya wingi. Kwa jina mafuta moja, mafuta wingi. Mafuta, ugonjwa moja, ugonjwa mmoja, magonjwa wingi. Ugonjwa wake ulitibiwa, umechukua u.
Magonjwa yao yalitibiwa, imechukua ya. Kwa hivyo jina ugonjwa mwanafunzi linapatikana katika ngeli ya u ya. Nambari 7, ngeli ya ya ya. Ngeli ya ya ya, chukue mafuta. Mafuta ni mafuta. Mafuta hayo yanang'arisha. Moja ya na wingi, mafuta hayo yanang'arisha. Kwa hivyo mwanafunzi, jina mafuta liko katika ngeli ya ya ya. Vitu ambavyo vihesabiki, kwa Kiingereza tunaviita countable and uncountable nouns. 8, uzi. Ngeli ya uzi, uzi ndio uzi, uzi, u umoja, zi wingi. Uzi moja katika wingi ni nyuzi. Uzi utatumiwa kushona nguo. U moja. Nyuzi zitatumiwa kushona nguo. Z. Kwa hivyo jina uzi liko katika ngeli ya uzi. Nambari 9, ngeli ya u, u. Ugali moja, ugali wingi. Ugali umeiva, ugali umeiva. Ugali umeiva umoja, ugali umeiva wingi. 10, miwani, ngeli ya i, i. Miwani umoja, miwani wingi. Miwani imevunjika wingi, miwani imevunjika. Kwa hivyo jina miwa au miwani, jina miwani liko katika ngeli ya i, i. 11, ku, ku. Kusoma ni kusoma. Katika sentensi kusoma kunasaidia, kusoma kunasaidia. Kwa hivyo jina kusoma liko katika ngeli ya ku, ku. Ku, ku, sio kuku, ku na kuma kidogo ku. Ngeli nambari mwisho 12 inaitwa ngeli ya pa, ku, mu. Pa, ku, mu. Ngeli ya pa, ku, mu ni inaonyesha mahali. Kwa mfano katika sentensi ya kwanza kuna mahali hapa panapendeza, mahali hapa panapendeza. Sentensi ya pili, mahali huku kunapendeza, mahali humu munapendeza. Ukiangalia imechukua pa sentensi ya kwanza, ku sentensi ya pili, mu sentensi ya pili. Ndio mwanafunzi ikaitwa ngeli ya pa, ku, mu. Mpaka hapo mwanafunzi, tumefika mwisho wa somo letu la Kiswahili, sarufi, mada ndogo ngeli. Mpaka kipindi chetu kijacho ambapo tutafanya zoezi kuhusu ngeli, na kutakia siku njema. Mwenyezi Mungu mwenye kuumba ardhi na mbingu kuneemeshe neema za kipekee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.